Na mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa, mfanyabiashara Suleiman Shahbal amemtawaza rasmi Bi Selina Maitha Lewa, dadaye mbunge wa zamani wa Kisauni marehemu Karisa Maitha, ili kuwa mgombea mwenza katika kinyang'anyiro cha uchaguzi au gavana wa Mombasa. Shahbal amewatangulia wapinzani wake katika kutangaza mgombea mwenza, huku akielezea matumaini ya kutoa tiketi ya chama cha ODM ili kuwania kiti hicho na kumrithi gavana wa sasa Ali Hassan Joho. Kujitosa kwa Bi Lewa katika siasa za urithi wa ugavana Mombasa kunatarajiwa kufufua mdahalo kuhusu mchango wa marehemu Karisa Maitha katika siasa za Pwani. Ikumbukwe kuwa Maitha alikuwa mwanasiasa mashuhuri na mkakamavu Pwani kabla ya kufariki dunia akiwa katika ziara rasmi ya kiserikali nchini Ujerumani mnamo mwaka wa 2004.
Tulizunguka Mombasa nzima, tukawa na mashauri na wananchi, tunaita gumzo na Shahbal, na kila tulipokwenda kina mama walikuwa wanadai kitu kimoja, wanasema lazima deputy governor wa Mombasa awe ni mama pia. Selina hoye! Selina hoye! Mama Selina, ndugu yangu, nataka kukushukuru. Nataka kukushukuru sana kwa sababu leo umeamua kuchukua ujukumu wa uongozi. Leo umeamua kusimama na wananchi wa Mombasa. Umewacha kazi kubwa kuja kuhudumia wananchi.
Ninawaomba wananchi wa Mombasa, pale mahali ambapo Karisa aliachia, ninamuomba Mungu na ninaomba nyinyi mtembee na mimi niendeleze pale na zaidi, na tumalize ile kazi alikuwa ako nayo moyoni mwake. Je, mko tayari kunisupport? Nataka kuona kwa ishara ya mikono, nataka kusikia kwa vigelegele. Nasema asante sana. Ninaahidi ya kwamba sitakuwa mwanamke nitakaye kuwa mzubao. Mimi ni mwanamke ngangari, ni mwanamke ambaye nifanya fujo uone. Ni mwanamke ambaye wakati Mheshimiwa Suleiman Shahbal na zile sera ambazo ameziweka, wacha Mheshimiwa Suleiman aende kutafuta, wacha mama akae kwa kiti, aendeleze Mombasa zile sera zinatakana kuendelezwa.